Ni professional business coach na ni mwalimu katika upande wa biashara. Leo nimefanikiwa kukutana na Coach Mbaraka Mbwambo na pia ni professional katika upande wa kuwasaidia vijana na watu mbalimbali kubadilisha maisha yao hasa katika upande wa fursa za biashara. Na leo niko na Dr. Mbaraka hapa. Dr. Mbaraka, yeah, karibu sana, na kuna maswali ambayo kuna watu wameweza kuyauliza na yamenifikia, nikaona niweze kuyawasilisha hapa ili waweze kuyafahamu zaidi. Yeah. Swali la kwanza linasema ni kitu gani kama kijana anaweza kuwa nacho serious katika maisha yake ili afanikiwe?
Na kupata nafasi hii na kwa siku ya leo tutaweza kujadili katika haya mambo. Swali ambalo umeniuliza kwa nini nimecheka ni kwa sababu ni moja kati ya maswali ambayo ni aghalabu kuulizwa. Unajua watu wengi wanaulizana nitalipwa shilingi ngapi? Nitapata shilingi ngapi? Lakini end of the day mtu anashindwa kujua vitu vya msingi ambavyo anatakiwa awe navyo ili aweze kufanikiwa. Kwa swala moja ambalo mtu la msingi anatakiwa awe nalo ili aweze kufanikiwa, sio kiwango cha pesa atakachokuwa nacho, sio kiwango cha elimu atakachokuwa nacho, bali sio idadi ya watu atakaokuwa nao. Swala moja linaloweza kumfanya kijana aweze kufanikiwa ni kujitambua, self awareness. What is all about self awareness? Kujitambua maana yake nini? Wewe unataka nini kwenye maisha yako? Kutokujua unachokitaka hautapata unachokitaka. Kwa hiyo just one simple question, ni kitu gani kimoja kijana anatakiwa akifanya awe nacho ili aweze kufanikiwa?